Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, unapozungumzia korabu ambayo inafanya poa na watu ambao wakiingia studio kwa mara moja na kuweza kuachia kitu, basi moja kwa moja naweza nikasema Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Vanny Boy ni watu ambao wamekuwa na baraa la kutosha zaidi. Kiukweli naweza nikasema kuna baadhi ya vibao vyao ambavyo waliwahi kuachia ikiwemo kama Salome, lakini pia vile vile kuna ile Timu wa Vumbi, lakini kuna ile kibao ambacho kiliweza kufungiwa kilichotamba sana, kibao cha Nyegezi. Kiukweli naweza nikasema hawa wamekuwa ni wandava sana katika swala zima la mziki wao ambao wamekuwa wakiuandaa, na jambo kubwa ni kwamba Diamond Platnumz nguri wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Vanny Boy, Boy from Mbeya huyu, naweza nikasema wameingia studio tayari kwa ajili ya kuweza kuachia mdundo mwingine. Sasa hapa ndipo ambapo utakuja kujua baraa la watu hawa wawili, kwa sababu kwa sasa tunavyozungumzia watu hawa wamekuwa na airtime ya kutosha zaidi, lakini pia vile vile tumeweza kuona wamekuwa wakifanya ngoma kama solo tu vile kwa kila mmoja akiachia peke yake, lakini sasa wameamua kuweza kuunganika na kuweza kuachia bomb. Na mimi naweza nikasema kiukweli kuna kitu ambacho kinakuja watu ambacho walikuwa hawakitambui. Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa na chemistry nzuri zaidi pale ambapo wanakutana na wamekuwa wakifanya vitu vikubwa na vitu vyenye baraa zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema ujio wa ngoma yao ndio ambao unaweza ukaja kutikisa na kuweza kuleta madhara makubwa. Watu wamekuwa na maswali wakiuliza, je, ina maana kwamba hiyo ngoma ambayo inataka kuachiwa na wawili hao itakuwepo katika album ya Diamond Platnumz nguri wa muziki wa Bongo Flava King of Pop, au ataachia hivi karibuni? Kiukweli naweza nikasema Simba ameweza kudokeza kwamba ngoma hii itakapokamilika tu muda si mrefu, naweza nikasema ngoma hiyo itaachiwa na watu wataweza kupata kiburudisho poa kabisa, kwa sababu watu hawa wakiingia studio, mimi nimekuwa siku zote sina mashaka zaidi na nimekuwa nikijaribu tu kufuatilia mwanzo mpaka mwisho na kuweza kupata viburudisho ambavyo wameweza kuviweka humo ndani yake, kwa sababu ni watu ambao wanajua tungo. Lakini kama ambavyo unamtambua Vanny Boy amekuwa ni mnyama sana katika tungo mbalimbali, na pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye anajua kuimba, kupiga freestyle, lakini pia vile vile ni moja ya wasanii bora kabisa ambao wapo pale ndani ya WCB. Kiukweli naweza nikasema tukae mkao wa kula, muda wowote kuanzia sasa ngoma hiyo itaweza kudondoshwa. Hiyo ni taarifa kutoka Wasafi wenyewe, lakini pia vile vile Vanny Boy mwenyewe aliweza kudokeza jambo hilo. Cha kufanya wewe ni kuwa karibu zaidi na Matukio Online TV kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, tukumetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.